Katika Wizara ya Elimu Julius Bitok. Lakini kwa sasa tuzamie taarifa hii kuhusiana na hayo, ambapo wanafunzi wa shule ya kitaifa ya wasichana ya Butere waliojipata kwenye kitovu cha kihoja kwenye mashindano ya kitaifa ya michezo ya kuigiza jijini Nakuru waliwasili shuleni mwao majira ya saa 10 jioni hapo jana chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Wanafunzi hao 38 ambao walisusia kushiriki katika mashindano ya kitaifa ya kuigiza walipelekwa katika kanisa la ACK Butere kwa maombi maalum wakiwa pamoja na walimu wao na baadhi ya wazazi. Akizungumza na wanahabari baada ya maombi hayo, askofu mkuu wa kanisa la ACK jimbo la Butere Rose Okeno alithibitisha kwamba wanafunzi wote wamewasili shuleni humo salama.
From Nakuru. We all know what has been happening around Butere Girls and their play. We have been praying that God gives them journey mercies. And so we were patiently waiting to receive them. And so we just had a service with them. We have encouraged them because we know and believe that that is our role as spiritual leaders and as a mother in this case. Like I told them in the church, your children have gone out there. You are not exactly sure what will befall them. And so you hear what has happened. And so some mother, you are there to receive them. However ugly, however muggy, however bad it might look, they are your children. You have to receive them home because they belong to you. That is all we were doing. And we pray that God will cause healing in their hearts because we have observed that they are so hurt. They are actually traumatized. They are crying. When you look on each face, they are crying. They are so devastated. We pray that God in his mercy will cause healing.
Na mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA eneo la Magharibi, Andrew